Habari ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success. Pia kitu ambacho nakuomba usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment katika channel ya Way of Success. Na leo ningependa kuelezea mafanikio. Nini maana mafanikio? Indicator gani ambazo unaweza ukaziangalia ili ukajua kusema umeanza kufanikiwa katika maisha yako. Na pia kuna video ya pili ambayo naiposti hivi soon, muda sio mrefu sana naiposti, lakini link yake nitaweka chini kwenye video ya kwanza ambayo ita kuelezea tabia gani au vitu gani ambavyo unatakiwa uwe uvumilivu navyo au vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kufikia malengo yako au uweze kufikia mafanikio, ili uweze kufikia mafanikio ambayo kuwa umejiwekea au malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea. Ya kwa kwanza na maana mafanikio, mafanikio ni hali au kitendo cha kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine katika malengo ambayo ulikuwa umefanya ni umejiwekea. Let's say una malengo labda ya kuwa labda kufungua labda kiwanda, let's say. Labda saizi ukawa umeanza kununua labda mashine hata moja, labda umeanza labda kununua eneo la hicho kwa ajili ya kufungulia hicho kiwanda. Kwa hiyo hapo utakuwa umepiga hatua moja, hapo utakuwa umepiga hatua moja, unaenda kuitafuta hatua nyingine, sababu hapo tayari unakuwa umeshaanza kupata nini, kupata mafanikio, sababu ushaanza kukaribia kuyafikia malengo yako. Yeah. Na labda mfano mwingine mwepesi, labda mfano mwanafunzi ana ndoto labda za kuja kuwa daktari, kufika labda manake shuleni kama unavyojua kuna wogo na michujo sijui na nini. Kwa hiyo mtoto yule akabahatika akaja akaenda kuwa akaanza kusoma sayansi labda, let's say. Kwa hiyo hii hapo itakuwa ni nini? Ni mafanikio, maana ameanza kupata mafanikio kwa sababu kwenye malengo yake aliyokuwa amejiwekea anataka kuwa mtu fulani. Kwa hiyo akipiga hatua kwenye hayo malengo, kwa hiyo hiyo itamsaidia sana kutambua kusema yeye tayari ashaanza kupata mafanikio. Kama maana ya mafanikio yenyewe ilivyo, mafanikio ni kutoka katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine katika malengo ambayo umekuwa umejiwekea mwenyewe. Labda kusema kwa mwaka labda huu nataka nikusanye hela zifike 300,000 au 400,000. Lakini kwa sasa hivi nina 200,000. Hayo ni mafanikio tayari, sababu kuna pesa ambayo umeanza kuwekea na malengo yako nitakiwa ufike 400,000. Kwa labda sidhani, nahisi unanielewa hapo. Na kama unakuja nielewa vizuri unaweza ukacomment hapo chini. Naweza nikarudia kwa ajili yako au naweza nikakuelekeza zaidi tukawasiliana zaidi. Na pia mwishoni wa video nitataja namba yangu ya simu ambayo labda kama una tatizo lingine lolote kuhusu mafanikio unaweza ukanitafuta hapo ili tuweze tuangalie jinsi gani naweza tukasaidiana. Na pia kitu kingine ambacho unaweza ukatumia kuangalia kusema umeshaanza kufanikiwa, unaanza kuona baadhi ya malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea yanaanza, labda umeanza kuyatimiza hata kwa katika asilimia hata mbili tu. Unaelewa asilimia 2? Mfano labda una malengo ya kuweka labda laki, una malengo ya kujenga nyumba. Labda leo ukaenda kuulizia kiwanja na umeulizia kiwanja labda kiwanja milioni 5, ukasema oh, okay, yes, saizi na 50,000, ngoja niweke kwenye benki au niweke kwenye simu au nihifadhi hii hapa nitaitumia kununua nini hicho kiwanja. Kwa hiyo hayo tayari ni nini? Ni mafanikio. Mafanikio ambayo nazungumzia hapa sio kusema labda mtu ulikuwa huna pesa, yani from nowhere tukaipuka tu vu, sasa hivi milionea. Hayo ndio nasema mafanikio. Hapana, mafanikio ni kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine katika malengo ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Kwa hiyo ukijua kusema bwana, niko na malengo fulani, ila kwenye yale malengo ambayo nimejiwekea nimeanza kidogo, nimemove kutoka, nimeenda hata kulizia hicho kitu, nimepata shilingi fulani. Kwa hiyo umeshajadili kichwani kusema nitafanya hivi, nitafanya hivi ili niweze kukamilisha. Hapo tayari ndugu yangu ushapata tayari mafanikio, na hapo uko katika kwenye hatua ya kufanya ni ya kuyatimiza hayo mafanikio. Na ndio hivyo, yani mafanikio ni kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine katika malengo uliyokuwa umejiwekea. Kwa ndugu yangu usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Pia video ya pili ambayo itaelezea njia za kufanikiwa au njia za jinsi ya kupata mafanikio, link ninaweka hapo chini. Na namba zangu ni 07 45 44 88 90. Pia ndugu yangu.
Kama hivyo nilivyosema, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment katika channel ya Way of Success. Asante.